Nilikwenda hapo vipi hapo mtangazaji, unaonaje hiyo? Wangu mimi naendeleza kibishi. Kwanza nilikuwa ni mbanaji.
Mbanaji kwa maana
Yaani mtu ambaye ni mtu wa chimbo yani. Kwa hapo tayari mahojiano yameisha.
unataka tuendelee?
Kabaridi tu kama vipi sasa.
Sasa tuendelee, lakini nani ndo inakuwa changamoto.
Point ndo sina.
Ya, sio kwamba una.
Mwalimu akikagua ndo kama hivyo viboko, siku nyingine ile ameingia darasani mimi napishana naye.
Kwa hiyo
Kwa kusema na ukweli penyewe ameshakuwa na dembe.
Kwa nini sasa?
Sasa sinaga habari nao. Kipindi naanza nilianza mdogo mdogo, kipindi natoka nikatoka mdogo mdogo. Gereji ni msoto, ila ndo ufundi ndo umetukua, umetukuza paka hapa tulipo tunakuwa. Mi kingine mimi ni player, ndo maana nikishika mali huwa nachafua. Kionje.
Hii nyimbo uliitunga ni ya kwako? Kaa kwanza.
Blaza nimetunga yenyewe au ingine tena singeli.
Ngoja, ngoja.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, leo hii nipo Dodoma hapa. Hii ni exclusive interview. Na leo nimekutana na Selemani Rajabu. Yeye ana simulizi ambayo inahuzunisha kwa kweli. Ni kijana mdogo mpambanaji. Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo anatakiwa kujifunza. Vijana wengi wanakumbana na vikwazo katika maisha. Selemani Rajabu alipitia tukio ambalo yeye mwenyewe anadai kwamba lilimhuzunisha kidogo, likamfanya asisome kwa miezi 8. Tukio gani ambalo lilifanya? Selemani anadai kwamba aliiba sungura 10 kutoka kwa rafiki zake. Yeye mwenyewe alikuwa ni mfugaji wa sungura, lakini kwa nini sungura wake alikuwa kifariki? Hicho ndo kitu ambacho kilipelekea aweze kuchukua uamuzi wa kuiba, jambo ambalo lilimpelekea kupelekwa mabusu na huku akaadhibiwa. Hapa anatueleza ilikuwaje. Selemani, mambo vipi?
Mambo safi.
Ujambo kabisa.
Sijambo.
Uko fresh?
Niko bomba.
Uko bomba? Okay, Selemani, kwa ufupi sana, tueleze unaitwa nani, umetokea wapi, ni mzaliwa ngapi katika familia yenu?
Kwa majina anaitwa Selemani Lugema Rajabu. Ni mzaliwa wa kwanza nyumbani
Wa maeneo gani?
Kigoma au hapa Dodoma.
Kwenu ni wapi?
Airport hapa.
Dodoma hapa. Okay, sawa. Hapo familia ya watoto watatu.
Familia ya watoto watatu.
Okay. Stori yako ya maisha katika hustling au tangu ukiwa mtotoni, ni nini ambacho ulikumbana nacho sana ukaweza ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako?
Nilichokumbana nacho ni wizi wa sungura.
Wizi wa sungura. Ilikuwaje?
Sungura mimi niliiba sungura wa jirani yangu.
Wa jirani yako. Kama ulivyomsikiliza Selemani anasema kwamba yeye aliiba sungura wa jirani yake na hii ndio ikapelekea kupelekwa katika mahabusu na kuadhibiwa. Sasa atupe stori nzima kutoka utotoni hadi kufikia tukio la wizi wa sungura.
Kesi iliyokutana nayo ilikuwa kesi ya wizi. Katika hiyo kesi ya wizi niliiba sungura wa jirani zangu 10. Kwa sababu jirani yangu sungura yake hawafi, mimi wa kwangu anakufa. Baada hapo nikapelekwa polisi. Nikapigwa viboko, nikarudishwa nyumbani. Miezi 8 sikusoma kwa sababu ya lile tukio la wizi. Ilikuwa linanihuzunisha sana. Baada hapo nikaenda, kipindi hicho nakumbuka nipo darasa la 7. Nilivyoenda kufanya mtihani nikafaulu. Majirani wakashangaa huyu mtu amefaulije na huku miezi 8 hajakanyaga shule, kanyaga siku ya mtihani tu. Changamoto pale iliniasili kutokana na mazingira niliyokuwa nimejiwekea mtaani. Alafu ile kukuja kubainika kwamba mimi ndio mwizi, iliniasili penyewe. Kwa sababu sijawahi kufanya tukio la wizi, ndio lilikuwa tukio langu la kwanza.
Ukiwa na umri gani sasa uliiba?
Nilikuwa na umri wa miaka 16, 14.
Miaka 14. Na hapo kwa shule ya msingi.
Niko shule ya msingi yenyewe hapo.
Na uliiba ile sungura ukapeleka nyumbani au?
Sungura pale niliiba nikaenda kuwafuga nyumbani mimi kwangu.
Na hebu tueleze sasa, walikukamataje wakati uliiba sungura na ukapeleka nyumbani? Na wewe ni mfugaji wa sungura, walikukamataje?
Sasa sungura wangu banda lile lilikuwa halina sungura karibu ndani ya miezi 2, banda la sungura wangu. Kwa alivyokuja akakuta kwamba banda la sungura wangu lina sungura wengine, wakajua kwamba nimewafu wa jamaa, katika kuona sungura si ndio kwao, wakajua kwamba nimeiba.
Na hapo baada ya siku ngapi kukamata baada ya kuiba zile sungura?
Hapo baada ya miezi 3
Uliiba ndani ya miezi 3 ukawafuga. Baada pale ndo kaja kukamatwa.
Ndo nikaja kukamatwa.
Na kaja akakuletea polisi moja.
Polisi nikawa kwanza viboko mtaani pale, afu nikapelekwa polisi.
Fika kule na penye viboko.
Na penye nikala viboko.
Baada pale sasa, baada ya kufaulu ukaendelea na elimu ya shule ya sekondari, ilikuwaje?
Sekondari nikahamishwa shule kutokana na kile kitendo cha wizi. Nikaletwa hapa sekondari hapa Dodoma sekondari. Nikasoma ikawa imeshindikana.
Kwa nini ilishindikana?
Ilishindikana kutokana na ufaulu wangu.
Kwani ulifaulu wastani gani?
Si.
Okay. Kwa sasa ile mbona ilitosha sana kwa
Hapo si wanachukua A hapo Domseko hapo.
wanachukua watu wenye nini?
Kwa nikarudishwa shuleni kwangu kule, nikaendelea na shuleni kwangu na mitikasi mingine mpaka hivyo nikamaliza.
Ukiwa shuleni sasa, mambo gani ambayo ulikuwa unayafanya au marafiki zako au masomo yako uliendeleza vipi?
Masomo yangu mimi yaendeleza kibishi. Kwanza nilikuwa ni mbanaji.
Mbanaji kwa maana
Yaani mtu ambaye ni mtu wa chimbo yani. Nikichelewa naingia chimbo saa 4 ingia darasa.
Kwa nini, tueleze hiyo, unakumbuka nini katika vile ambavyo ulikuwa unavifanya ukiwa unabana wakati kwenda shule?
Katika vitu ambavyo nakumbuka wakati nilikuwa na bana.
Yaani kwa nini ulikuwa unabana na ulikuwa na washikaji ambao kikundi au ndugu zako walikushawishi au rafiki zako ambao ulikuwa unasoma nao walikuwa wanakushawishi?
Mimi nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Dickson. Ndio kwa jamaa wangu ambaye nabana naye. Alikuwa yeye na Meshak.
Yana maisha yake.
Ndio kwa jamaa zangu tunaobana hapo.
Kwa hiyo kuna muda hamuandiki notes.
Inatokea uandike kama jamaa wangu Dickson alikuwa aandike.
Kwa hiyo mwalimu wakati anakagua nyie mnafanyaje sasa?
Mwalimu akikagua ndo kama hivyo viboko, siku nyingine ile ameingia darasani mimi napishana naye.
Kwa hiyo ulikuwa unagombana sana na wanafunzi wenzako?
Asigombani, mimi nilikuwa mcheza mpira.
Ulikuwa unacheza
Alafu nilikuwa ni muigizaji pia na kipaji cha kuigiza.
ulikuwa unaigiza ukiwa shule.
Shule nilikuwa naigiza vichekesho nini.
Kwenye mahafali kwenye
Nilikuwa naigiza sana hasa tukikaa na wanafunzi wenzangu siku ya Ijumaa.
mama kwenye, kwa hiyo unachekesha pia.
Inachekesha pia yenyewe hapa.
Unaweza kuchekesha watazamaji wa Jimbi?
Inaweza kuchekesha.
Mtupe kionjo kidogo.
Nilikwenda hapo vipi hapo mtangazaji, unaonaje hiyo?
Okay, noma sana.
Ha?
Hapo ulikuwa unachekesha.
Hapo nilikuwa nachekesha hapo. Au haujacheka?
Haya bana. Sawa, sasa harakati za kuingia mtaani katika utafutaji wa maisha. Okay, tuliingiaje sasa kwenye
Sasa mimi nilipelekwa garage na faza.
mzee mwenyewe ndo
Kwa sababu ni fundi yeye.
na yeye pia anafanya hizi issue. Akakuleta.
Kwa ninga.
Okay, sawa sawa. Ndo kajifunza pale pale.
Ndo kajifunza hapo hapo.
Vifaa vyote vya gari unavijua saizi?
Vyote navijua.
Na unafungua gari na kufunga vizuri. Okay, tukiwa sasa kwenye garage. Sawa, ndio changamoto za mahusiano. Wa chumba nini? Zile zinakuathiri vipi au hujawahi kukutana na mkasa mkali sana?
Wapi kusema na ukweli penye ameshakuwa na dembe.
Kwa nini sasa?
Sasa sinaga habari nao.
Mpaka sasa una umri gani?
Miaka 19.
Miaka 19. Hauna habari nao.
Sina habari nao.
Ha? Seriously?
Serious yani.
Okay. Tunaishije?
Fresh tu yani.
Fresh kabisa kibishi. Okay. Sasa unaambia nini watazamaji wa Jimbi TV wanakufuatilia?
Watazamaji wa Jembe TV nachowaambia wanifuatilie vizuri yani kwa umakini.
Yaani kuhusu na swala lako la uigizaji, uchekeshaji, support yako yao sasa kwako.
Wanitafutie support kwa sababu mimi kipaji ninacho cha kuchekesha na cha kuigiza.
Kuigiza. Okay. Sawa sawa.
Kipindi naanza nilianza mdogo mdogo, kipindi natoka nikatoka mdogo mdogo. Gereji ni msoto ila ndo ufundi ndo umetukua, umetukuza paka hapa tulipo tunakuwa. Mi kingine mimi ni player, ndo maana nikishika mali huwa nachafua.
Ah, hii nyimbo uliitunga ni ya kwako?
Kionjo.
Kaa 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 kwanza.
Blaza nimetunga yenyewe au ingine tena singeli.
Ngoja kwanza kwenye hii ngoma ambayo umeimba saa hizi. Ni nini ambacho kilikupelekea ukaandika hii ngoma?
Hii ngoma sijaandika, yani mimi mistari inatoka kichwani tu.
Inatoka kichwani. Kwa umekaa hapo ukatunga ngoma saa hizi hapa hapa.
Hapa hapa.
Kwa hiyo una kipaji cha kuimba pia una.
Kipaji cha kuimba pia ninacho.
Okay. Mtazamaji wa Jimbi TV, huu ni Abdalla Selemani. Umeweza kusikia mambo mengi sana kutoka kwake. Umeweza kusikia akichekesha, lakini pia ametupa kionjo cha mziki ambao amesema kwamba yeye anatunga akiwa hapa hapa. Hii ni Jimbi TV. Kama hujasubscribe, cha kufanya ni kusubscribe ili wa kwanza kupata habari kutoka kwetu.